Namuuliza kwa ngoma ilikuwa inawauma. Maana mmerudisha namba moja ilikuwa inawauma. Mlikuwa mnasubiri tufungwe, mko mnaombea.
Imetutesa ile.
Mnayo bado.
Katika dua zetu.
Ile bado mnayo bana, Madrid tu anafungwa.
Ila kama mshafungwa.
Sasa mnatufunga nyie.
Sisi tunakufunga.
E bana, ni maneno na utani wa Harmonize kwake Tunda Man, ambaye basi Tunda Man ni mmoja kati ya shabiki wa Simba Sports Club, lakini Harmonize ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Basi baada ya Yanga kufungwa, Harmonize anasema basi ngoma yake ya Yanga Bingwa wameweza kuirudisha namba 1 baada ya mashabiki yao basi kuweza kuisikiliza kwa kiasi kikubwa sana. Wamesubiria kwa muda mrefu sana Yanga iweze kufungwa, lakini mpaka kwa hivi sasa basi ilivyofungwa tu ndipo ngoma hiyo tena ikarudishwa katika ukurasa wake wa Insta, ukurasa wake wa YouTube na kuweza basi kuwa namba moja katika mtandao huo, lakini pia katika namba moja katika mtandao basi wa Boomplay, huku ikiwa na wasikilizaji zaidi ya milioni 1. Basi tambulike kwamba Harmonize mpaka kwa hivi sasa ngoma yake ya Yanga Bingwa inazidi kufanya poa kupitia tukio la Yanga kufungwa mpaka katika kipindi hichi kifupi ambacho basi Harmonize anaongea na Tunda Man. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.